Hii taasisi itakuwa kinyonge nyonge mpaka lini? Nataka nimalizie hapo. Itakuwa ya kinyonge mpaka lini? Leo sawa, tumewekeana maelezo, mtu akifiwa, akiuguliwa, msiba ni 200,000 tumesema. Akiuguliwa kiwango cha matatizo yake kama hata milioni tutapambana. Na kweli huu uongozi mnaoona umeshafanya mambo mengi, tushachanga mpaka milioni za fedha kwa ajili ya kusaidia wenzetu kwenye matatizo. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, ni zaidi ya watu hata 30 mpaka sasa hivi washafanyiwa hizo harakati, misiba na nini, alimradi kwamba kumekuwa kuna nuru sasa, kunaonekana umoja una namna iliyokuwa nzuri. Basi tutoke hatua moja twende hatua nyingine. Ndio viongozi wakawa wamepambana kuhangaika huku na kule, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwenye mihangaiko yao wakafika mpaka kwa shekhe wetu Nuruddin Kishki, alhamdulillahi rabbil alamin. Na yeye Kishki akaamua kuwa mlezi, sio mlezi wale walezi tunaowatajaga kwamba huyu mlezi hata shilingi 200 kwake ampati. Mfano Mazinge ni mlezi wa umoja sasa hivi, lakini msitegemee kwamba labda mnaweza mkapata chochote. Yeye akawa mlezi, lakini pia akawa na mfadhili. Kwa hivyo leo tunajimwaya mwaya hapa kwenye neema za Mwenyezi Mungu hizi, lakini ni chini ya ufadhili wake na usimamizi wake. Mmefika hapa, baadaye ofisi itazinduliwa na mwenyewe nadhani atakuwepo hapa kwa ajili ya kuzindua Sheikh Nuruddin Kishki muda mchache ujao. Mtapita katika baadhi ya maeneo, ma AC mmefungiwa, mama kapeti hayo, mameza ya kisasa, kila kitu, alimradi tumefika hapa tulipofika.